Niwapongeze NMB kwa mpango wa kutoa mikopo kwa wakulima, na leo tunashuhudia hapa, na kimsingi hiki ni kinarahisisha shughuli ya kilimo iwe nyepesi zaidi, lakini waliokopa hawa kwa vyovyote hawatatumia wao, hata wakulima wengine wadogo ambao hawana uwezo wa kukopa basi watakuwa na kodi kwa gharama nafuu, na kwa sababu yapo hapa hapa itakuwa gharama ni nafuu. Kwa hiyo mimi niseme tuwapongeze ambao wameweza kukopa, lakini benki kama alivyosema wanakopesha vitu vingi ambavyo vinahusiana na kilimo. Mimi nafikiri hata angeweza kujipambanua zaidi, maana umesema kwa ufupi sana kiasi kwamba vijana wengi, na hasa tunataka sisi kwenye ilani yetu tunasema tutawekeza kilimo kwa vijana, hasa vijana ambao ni wasomi ambao wamemaliza shule, na mabenki ndio yatakayotumika zaidi katika kufanya maandiko na kwenda kuchukua ile mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nilikuwa nafikiri bado meneja anadeni la kuelimisha zaidi juu ya kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi nasema vijana wasomi watapewa mikopo ili waweze kuingia kwenye kilimo chenye tija, kilimo cha biashara.